Moja kati ya kitu pia kingine ambacho kulikuwa kina trend sana kwenye mitandao ni kwamba watu wengi wakawa wanamuhusisha tena Anjella yuko kwenye mahusiano tena na Dulla Makabila. Kitu ambacho kilibasti sana watu pika pakua bwana Tabata Anjella yuko pale ana enjoy maisha na Dulla.
Tena unaambiwa pika pakua Tabata huko.
Hii imekaje? Ilikuwa ina ukweli na ni kweli na mlidumu kwa muda gani?
Hamna. Hamna ukweli.
Anjella.
Anjella, hebu hiyo mic isogelee kwanza.
Hebu tuone, hebu ngoja nivue miwani kwanza. Anjella wewe, muogope Mungu wewe dada wewe.
Namuogopa kweli.
We, Dulla Makabila ni kweli ilikuwa?
Hamna bwana.
Kwa nini sasa watu waliileta hivyo?
Kuna kitu atakusema, kuna kitu atakusema eh? Umeguna alafu hem tuende.
Yaani ni kweli lakini hatukuwahi kusema kama vile watu wanavyosema kwamba pika pakua sijui nini. Mimi na yule ni sasa hivi tena ni washikaji tu, unajua washikaji.
Okay.
Hatujui kusema kukaa nikae naye. Yule huwezi kukaa naye kiukweli.
Kwa nini?
Ah, we chenga zile. Huwezi kukaa naye kiukweli.
Lakini mlikuwa kwenye mahusiano, lakini yalikuwa ya siri.
Kwenye mahusiano.
Ila watu wakaja wakaongeza vitu vingine pika pakua. Lakini mahusiano yalikuwepo.
Ilikuwa
Yalikuwepo
Na mlidumu kwa muda gani kwenye mahusiano yenu?
ni
miaka 2.
Miaka 2.
wow. Kumbe ilienda bwana, ulisogea
Yaani ile ilianza tu kimya kimya, lakini nadhani ni yeye mwenyewe tu alianza kuya yes, lakini ilianza muda, yes.
ku expose kimya kimya. Okay, ilikuwa ni mahusiano aina gani? Huba ilikuwa vipi huba kati yako na Dulla Makabila?
Ya kisela tu.
Uba la kisela.
Ya kisela tu.
La kisela kwa nini? Kivipi?
Unajua kuna ile unaona kabisa huyu atanichanganya akili. Kwa hiyo unamwacha anaenda, anarudi anakukuta. Anaenda anarudi anakukuta. Ndio kashazoea vile. Kwa hiyo uvumilivu ndio kilichofanya tukae kwa muda mrefu, ila kisingekuwa kitu cha uvumilivu, kitambo tungeshaacha.
Kwa hiyo Kwa hiyo miaka miwili mlikuwa mnaishi pamoja.
Hamna, haina tuje kuishi pamoja. Hiyo ninavyokuambia, yani yule ukimuona ndani ya masaa tu mambo yake unasema oya mimi nasepa.
Hiyo sasa alikuwa anaenda?
Mimi nasepa hata sana ni usiku hapo hapo. Bwana mwanamke aina gani wewe?
Hatari.
Naambia nini mimi nasepa wewe vipi? Yaani ni ile kishikaji. Kishikaji sana.
Na ni kwa nini unasema ni Dulla huwezi mtu kuishi naye yani? Yaani ni sababu, utakuwa na sababu ambazo pengine umekutana nazo wakati mpo kwenye mahusiano.
Kwa nini? Na Sanya kwa kujazia hapo, pengine anaweza akatupa majibu ya kwa nini pengine Dulla na Zaylissa walishindwana, yani au Dulla na wanawake ambao washakuwa nao kwenye mahusiano walishindwana. Tunaweza tukapata majibu hapa.
Mia.
Kwa upande wako.
Tuzungumze kwa upande wako, kwa upande wako.
Yaani tuseme tu ni mtu ambaye ana mambo mengi tu. Ana mambo mengi. Unajua mwanamke anapendaga ile umekaa upo naye busy naye. Ehe, kama upo ajue upo. Upo ajue upo.
Upo.
Ehe, ni ile anakaa busy fulani tu mambo mengi. Kwa hiyo mimi siwezagi. Mimi nikiwa na mambo yangu kiukweli unipate.
Ashakuchapa tukio kipindi uko naye kwenye mahusiano ukasema wewe baba,
Hamna.
Ya nini?
tulia kwanza.
Ya nini mie?
Hamna. Yaani si tulikuwa kama washikaji. Kwa hata alivooa ni
Bado ulikuwa uko naye kwenye mahusiano kwa mbali mbali.
sikuwa naye kwenye mahusiano. Ila alivyoachwa, alivyolia mtandaoni, nilivyo comment tu akaja.
Akarudi kwako tena.
Bwana vipi? Da, mimi umeona haya yote nayapitia ni kwa sababu yako wewe.
Angel!
Au unasemaje?
Angel, please! Alivyorudi ukampokea.
Mimi napokea na bega zunguka, zurura tu utarudi.
Wewe maliza kila kitu.
Kwa ulimpokea umesema.
Wanawake wote waliomwacha, akilia tu anakuja kwangu. Kwa shazoea.
Na wakati huo unakuwa uko single, unakuona uko na danga lako huko.
Mimi sieleweki. Mimi muda wote kinza nikawa single, yani sielewi. Mjue mimi mapenzi sijaika kimaumbile.
Ila sasa hivi upo kwenye mahusiano.
Sasa hivi.
Si Dulla amerudi jamani.
Hamna, yani ni ile tu ushikaji ushikaji.
Sikaachwa.
Akishalia anarudi, akili yake ishakaa sawa anatoroka. Yaani nieleweki.
Ana mambo mengi.
Ehe, mambo yake mengi sana.
Here we go. Fresh Weekend.